Malezi duni ya watoto yanayotolewa na baadhi ya wazazi na walezi pamoja na kukosekana kwa elimu ya haki za mtoto yametajwa kuchochea ongezeko la vitendo vya ushoga vinavyofanywa na watoto katika maeneo ya mtaa wa Keko Machungwa, kata ya Miburani, manispaa ya Temeke, hali ambayo inahitaji mamlaka mbalimbali kutoa kipaumbele katika utoaji wa elimu ya haki za mtoto. Kisa Mwaipyana anatuarifu zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa utoaji elimu kwa jamii kuhusiana na haki za mtoto ulioandaliwa na Chuo Kikuu Kishiriki cha DUCE katika eneo hilo, diwani wa kata ya Miburani Juma Mkenga amesema wimbi la watoto wa kiume wanaoingia katika vitendo vya ushoga limekuwa kubwa katika mtaa huo wenye wakazi zaidi ya 12,000 na kudai kuwa hali hiyo inatokana na uelewa mfinyu wa baadhi ya wazazi wa eneo hilo kuhusiana na elimu ya haki za watoto pamoja na kutowaelimisha watoto kuzitambua haki zao.
Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika, hali ilivyo sasa ni mbaya sana. Hali ni mbaya. Tunaona jinsi mwenyekiti wa mtaa amesema hapa, ongezeko kubwa sana la vijana wa kiume kuwa mashoga. Na niliseme bayana, ninyi waandishi habari mmekuwa mkiandika kila mahali huko katika nchi yetu, nimesikia Zanzibar juzi. Lakini yote ni matokeo ya kutojua haki ya mtoto.
Lakini swala tu la madawati halitoshi, bado watoto elimu wanaoipata inashindwa kuwasaidia hata katika somo la Kiingereza. Kiingereza imekuwa tatizo. Unaingia, sisi tulikuwa TP field, mafunzo ya vitendo mashuleni, mwanafunzi wa lugha ya Kiingereza bado haelewi mpaka utafsiri ile lugha kwenda nini, kwenda Kiswahili.
Awali, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Keko Machungwa Mashaka Hamad alisema vitendo hivyo viovu vya watoto kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja vinachangiwa pamoja na mambo mengine na baadhi ya wazazi na walezi kutowafuatilia watoto wao, hivyo kuwataka wazazi na walezi kama hao kutoa kipaumbele kwa kufuatilia tabia za watoto wao.
Maeneo mengi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine tayari kuna tatizo la watoto wa kiume kwenye lugha, nitasema kwa lugha nyepesi ambayo mtanielewa, ya ushoga. Hali imekuwa ni mbaya ndani ya jiji letu la Dar es Salaam pamoja na mitaa yetu kwa ujumla.
Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, ni siku chache tu baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzijia juu asasi za kiraia zinazodaiwa kuhamasisha mapenzi ya jinsia moja hapa nchini. Leo hii serikali ya mtaa wa Keko Machungwa imekiri kuwepo kwa tatizo la mapenzi ya jinsia moja kwa watoto wa kiume wanaoishi katika eneo hilo la Keko Machungwa. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Keko Machungwa jijini Dar es Salaam, mimi ni Kisa Mwaipyana wa Channel 10.